Watu wengi, mtu mmoja. Nilipokuwa waziri hapa, tulipata problem ya kidini kule Mwanza, ya watu wanaulizana nani hawa anachinja. Padri Kiitila anajua. Kulikuwa na redio moja tu Mwanza ambayo ilifanya ikawa issue, ikaamsha hisia, ilikuwa na redio inazungumza Ukristo Mwanza, na askofu mmoja pakia yuko Marekani sasa, akachukua problem kweli. Redio ya Kiislamu ya Morogoro ikajibu, tukapata problem. Lazima tujifunze kutoka katika mambo haya. Mimi nilikuwa waziri wa nchi, nilikuwa nashughulikia jamii. Nilienda nikazungumza na maaskofu na nilizungumza na maimamu, lakini maaskofu niliwauliza, mimi Mkristo, tangu nimekuwa hamjatuambia kula nyama iliyochinjwa na Muislamu haramu. Sasa mmeanza Biblia mpya, basi mtubatize upya, maana tumekosea. Sasa kumbe kwenda mbinguni problem, maana tunakula nyama inachinjwa na sheboni. Tukazungumza tukaelewana. Ilikuwa hatari, watu hawajui kama kuna watu walikufa katika hili jambo, lakini likaisha salama. Redio hii ikafa, tulifunga redio, tulifunga na televisheni ya Waislamu Morogoro kwa ajili ya kujenga umoja wa kitaifa. Baadaye tukawafungulia. Na redio ya Waislamu ya Morogoro siku hizi haizungumzi yale mambo yalikuwa yanazungumzwa wakati ule. Siku hizi wanazungumza mambo safi ya dini. Lakini ilikuwa mgogoro. Lakini mgogoro mdogo kabisa unaweza ukaiua nchi kabisa. Sisi ni Waafrika, lazima tujue kazi ya umoja huu uliopo sasa imejengwa kwa nguvu kubwa sana. Tangu mwaka 54 inaanzishwa TANU, inasema kuwatayarisha Watanganyika kujitawala, kuondoa ubaguzi wa makabila, dini na rangi. Tangu 54 ukiona vinaelea vimeundwa. Nalisisitiza hilo. Jambo la pili ni sera za uchumi. Mageuzi haugeuzi tu sheria, unageuza akili za watu. Hii nchi ya watu milioni 61, huwezi kutoka huko unasema sasa tumegeuza. Umegeuza wewe nchi yako, nchi ya watu 61 milioni, lazima uweke on board waelewe unachogeuza. Hapa nataka kumshauri rafiki yangu Kitila, katika jambo kubwa kama hili, hata bunge letu mngepata centers za kupata maoni. Mimi nilipoona mnaoita watu kutoa maoni kwa hili, mimi nitaka kuja, wanasema Msekwa, lakini kesho, lakini tangazo leo. Aha, bwana. Sasa Msekwa, nitoke hapa nipande ndege mpaka Dodoma, sitakuta wamemaliza. Lakini this is a very serious issue. Ndio nataka msome mentality ya Watanzania. Watanzania wanataka rasilimali zao zile zisichezewe. Ndio maana wanaunga sheria mliopitisha mwaka 2017 ya protect rasilimali za taifa kwa manufaa ya wote. Tulikuwa tunaendesha na serikali, tunajua serikali haiwezi kutoza kodi ikapata rasilimali ya kuweka kwenye mitaji yetu, lakini kina Rostam wanaweza kukusanya rasilimali dunia nzima wakawekeza. Hata wao wanaitwa bilioni, lakini hana hela zake mwenyewe, naye anaweka, anakopesheka tu. Ndio uwe Rostam huo nazo zile Kenya, sikutaka kwenda nini, kwenda kukopa nini Benki ya Dunia. Tunasoma tunajua. Hey, sasa ukileta ukiwekeza, sisi tunasema basi sawa, tunakutoza kodi ili maskini wa nchi yetu wapate huduma kutokana na rasilimali yao.
Vietnamese wale kama walivyokuwa wale wengine wa wapi wa Malaysia, tulikuwa tunafanana, lakini Malaysia walipata mafuta wakatumia vizuri rasilimali mafuta wakawekeza katika agriculture. 84 sisi tulikuwa tunatoka kwenye vita ya Kagera. We were sick. It was very sick. Kuna problem ni kweli, lakini lazima tuchukue hatua. Sasa ni kweli hatuwezi kuiacha serikali, lazima iache biashara, lakini ina regulate biashara. Haiwezi kuwa biashara serikali ya kuajiri polisi alafu nyinyi mnagawana biashara alafu hatujui tunapata wapi kodi. Haiwezi kwenda namna hiyo. Government zote huwa zina rasilimali na kuhakikisha rasilimali zinatumika na kodi inapatikana na maendeleo yanapatikana. And this is not acceptable. Hilo la tatu na pengine la mwisho, bandari. Ngoja niwaambie, mimi waliposoma, unajua mitandao ya kijamii hii teknolojia nzuri, lakini inaweza ikafanya mtu akapandisha pressure. Sasa maendeleo jamii hizi ni social media zikaandika bandari imeuzwa, tena sio moja, zimeuzwa zote, bandari zote za Tanzania za maziwa na za bahari zimeuzwa. Sasa utalala namna gani? This is a very serious problem. Bandari zote zimeuzwa. Sasa nikakaa kwenye kitanda, sasa zimeuzwa, sasa itakuwaje? Na sikuwa peke yangu, na wala sitaki kuambia ambao hawakushangaa kwamba wao si wazalendo. Hakuna kipimo cha uzalendo kwamba una kimemo tutawapigwa. Wote ni Watanzania, wanaweza kuwa na mawazo tofauti, lakini hayawafanyi wakawa lesi wazalendo. Sasa nikaendelea kusoma, na hii social media hazichelewi sana kuleta habari. Wakasema bandari imeuzwa kwa miaka 100. Nikaanza kuuliza sasa, ukiuza unauza tena kwa miaka? Ukiuza nyumba yako alafu baada ya miaka tena unarudisha? This is ridiculous. Nikajua kuna problem, nikaanza kupata hisia kwamba hapa kuna tatizo. Sasa mimi nasoma soma mambo haya na computers, kuna Google, unajua Dr. Google. Sasa una Google, unataka kujua hawa wanaosema nani hawa. Sasa mkataba ukaja, nikaleta ile mikataba, nikasoma. Si mwanasheria, wala sitaki kuingia kwa mambo ya wanasheria. Wanasheria bwana, wanasheria ni watu wagumu kidogo, wanaweza kusoma shule moja, darasa moja, mwalimu mmoja, kitabu kimoja, lakini hawakubaliani hata. Sasa ukiingia kule utapata shida. Wanasema wamesaini mkataba na Dubai, na Dubai sio nchi. Nikasema Dubai sio nchi yetu. Sasa wamesoma mpaka katiba ya United Arab Emirates. Sasa mawakili wa Tanzania wameamua kuwa mawakili wa Abu Dhabi. Maana watu ambao wangesema Dubai imekosea ni Abu Dhabi, kwamba inataka kujitoa kwenye Emirates. Sasa sisi tena tunatetea mambo nia hii. Kuna Taiwan. Sasa Taiwan ni nchi. Kuna Hong Kong. Hong Kong ni nchi. Maana Taiwan ilikuwa United Nations. Sisi ndio tuliingiza mainland China kwenye UN, Taiwan ikatoka. Switzerland haiko UN, haisaini mikataba. Sasa mambo ya Dubai na saini, hiyo ni shughuli yetu kweli. Hiyo ni academic for lawyers, wasome sheria wataelewana siku moja. Lakini hoja kubwa ni kwamba media iliripoti kwamba bandari zimefanya zimeuzwa. Kwa hiyo ilipokuja mkataba tukaanza kusoma na kusoma na kusikiliza na kusikiliza.
Kwenye mkutano wako wa Padri Kitima yuko mtu mmoja anaitwa Johari, ndio mimi nimemsikiliza tangu mwanzo, tena alikuwa anakwenda section by section. Wewe ulikuwa umesema section 12 ndio inazungumza amendment, ni section 8. Kumbe iko section inayosema tunaweza kuamend. Na nikasema kama tunaweza kuamend na Watanzania wamevoice na watu wa dini na wanasheria tunao, basi watazame kitu gani ambacho kinalalamikiwa ili waweze kufanya nini? Kuamend. Tunataka social harmony.
Dakika 2, Mzee Wasira.
Kwa hiyo nitaka nimalize kwa kusema sasa tunaridhika, bandari haibinaifishwi wala haiuzwi, kwa sababu watu wanabadilisha, wanasema tunabinaifisha. Kubinaifisha ni kuuza, maana ni kuifanya iwe private, ile ni property ya state. Na waliposema wanauza, nikasema sasa ile Port Authority imekwenda wapi? Wanasema tena na Port Authority ipo. Sasa uuze tena na Port Authority ibaki na ndio inayomiliki. Kwa hiyo tuwasaidie Watanzania kuelewa jambo hili vizuri tu, na media mnaweza kusaidia zaidi. Sisi tunasemea kwenye media yenu na nyinyi muendelee kusema hatuuzi, hatubinaifishi. Tena ni project, unatoa sehemu ya bandari, mnafanya mkataba wa hiyo. Mkitaka kuongeza nyingine, mnafanya mkataba wa hiyo. Mkitaka kuongeza, na sisi Tanzania ndio tunasema na hapa tunahitaji msaada wetu, ushiriki. Sio bandari zote hata ambazo hazijajengwa. Ni kama unasema sisi tukitaka kujenga Bagamoyo mpaka Dubai wakubali. Sisi Msoma hatuna bandari, tunataka bandari ndogo mpaka Dubai wakubali. Ah bwana, sisi tulitafuta uhuru wetu tuwape Dubai. Baada ya hayo nawashukuru, asanteni sana.